Okay, na hii hapa ni sehemu ya 43 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Na basi kama unapiga simu kutokea nje ya TZ, yani nje ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255, yani alama ya kujumlisha, kisha 255, then unamalizia 713098636. Basi ukifanya hivyo, hiyo inakuwa imekaa good sana na kuchukua na kupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 43 ya Love and Secret. Lakini bila kusahau, hii ni Supernatural Voice, sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice. Basi mrembo Sevda aliona hana sababu ya kuendelea tena kubaki duniani ikiwa yeye tayari ni mtoto wa muuaji, tena muuaji wa mtoto mdogo, mtoto ambaye tunaashumu kama vile ni malaika ambaye hajui chochote wala hana dhambi yoyote ile. Na maneno ya mzee Koksal ambaye alikuwa anamwambia mke wake yanajirudia katika akili ya Sevda, hali hiyo inampelekea kuto kujitambua kabisa. Basi tunaachana hapo, tunaenda kwenye nyumba ya Uygar. Anashuka mama yake Sevda pamoja na babake Sevda, mzee Koksal pamoja na Biharia. Anaambia Koksal, inabidi sasa uwe vizuri, uonekana muonekano mzuri.
Kendine tamam mı?
Unajua kijana alikuwa na mashaka sana, halisi pengine unaweza kwenda kujiua.
Tamam.
Basi sawa mke wangu, nimekuelewa. Tunarudi kwa pilot.
Var öyle ya.
Ambia, hivi pilot, hivi kwa nini matatizo ambayo watu ambayo wanatuzunguka wanayajali sana, kwa nini hivi?
Niye bu kadar?
Lakini kabla hajajibu swali hilo kutoka kwa Vedat, kakako huyo hapa anakuja speed sana.
Haydi bismillah.
Ambia hatimaye amefika huyo mtu. Pilot, Sevda yuko wapi?
Sevda nerede?
Akamsogezea kiti kwanza. Akamwambia hebu relax kwanza. Kaa kwanza hapa. Akamwambia pilot, unanitania ama? Nikae vipi? Niambie Sevda yuko wapi?
Ya biraz önce burada derdi
Ambaye amepita hapa. Akionekana ni mtu ambaye kama vile amevunjika moyo. Kivipi?
Ne diyorsun sen?
Una maana gani kusema hivyo?
Delirtme adamı.
Unanifanya niwe chizi pilot. Niambie. Niambie kila kitu.
Ya ne bileyim
Sasa nitakwambiaje kila kitu? Mimi sijui kitu.
dedik.
Nakwambia nini Yuga?
Duymadık.
Nimemuuliza kaka anaendeleaje Sinan, lakini hajanijibu kitu. Kapita kama upepo hapa. Wapi?
Şu tarafa.
Kaelekea huko.
Allah o kızın gözü göz.
Na nakwapia kama atajiua huyu binti wala sitashangaa, kwa sababu anatembea kama vile mtu ambaye amekufa.
Şaşırmam yani.
Sitashangaa kabisa nikisikia amejiua hapo karibu. Basi maneno haya yanazidi kumvuruga zaidi Uygar.
Ulan bu kadar sever.
Ilibidi akimbie sana. Hivi jamani, huyu mtu anampenda sana msichana huyu. Hivi kweli anaweza akatoa oda kaka yake apigwe risasi?
Pilot.
Akasema hapana pilot. Si yeye ambaye aliagiza Sinani apigwe risasi.
Oğlum. Vedat.
Unasemaje Vedat?
Yanımdan gitti.
Niseme nini sasa? Mtu kapita hapo hujamuuliza, alikuwa karibu yako. Alafu unauliza mimi saizi. Na basi sawa.
Neyse.
Kula samaki.
Balığını ye balığı.
Kula.
Balığını ye.
Kula samaki wako. Yugali alikuwa anaendelea kuulizia wapi ambapo Sevda yupo, kila anayemwona anamuuliza. Lakini kakako hali ni tete mpaka saizi hajamuona Sevda. Tunakuja kwa mama yake Duygu.
Bak kızım.
Sikiliza binti.
Anlıyorum.
Hivi nieleze mara ngapi uliweze kunielewa? Na kwa nini unakuwa unielewi?
Ya gözüne sokuyorum.
Kwa nini lakini?
Ben seninle ne yapacağım ha?
Hivi huoni nini tena ambacho nataka kuelezea mama?
Ne anlatmaya çalışıyorsun? O eli kanlı adamla.
Sitaki kukutana na yule mtu tena, mikono yake imetapakaa damu.
Diyorum.
Mama, aliyejamshuti Sinan.
Çocuğu başkası vuruyor.
Ni mtego tu ambao watu wamempeleka pale, si yeye ambaye amefanya hivyo.
Gerçekten karışmış.
Angalia, yani kama umechanganyikiwa vile.
Olursa olsun.
Hebu angalia Duygu.
Daha seni o adam
Haijalishi kama ameua ama hajaua. Sitaki kuona uwe karibu na Ali tena. Huo ndio msimamo wa mama Meral.
görecek.
Akamwambia mama, mimi nitaendelea kumuona Ali.
Daha çok görecek.
Nitamuona mara nyingi vile nitakavyoweza. Ya, kwa hiyo unaenda tofauti na mimi, si ndio eh?
Anne.
Mama, lakini kwa nini unashindwa kunielewa? Mimi nampenda Ali.
Seviyorum.
Nampenda sana. Ah, unampenda eh?
Seviyorsun. Seviyorsun ha bu.
Unampenda mtu ambaye mikono yake imetapakaa damu?
Seni
Unampenda mtu ambaye yeye hakupendi wala haoni upendo wako?
görmüyor bile. Görmüyor.
Unapenda nini sasa?
Bir gün görecek.
Siku moja, siku moja ataona upendo wangu.
Naamini ipo siku.
Gün göreceğim.
Nitasubiria mpaka hiyo siku ambayo atanipenda na ataona upendo wangu.
Beni seveceği o gün Hep bekleyeceğim anne.
Siku zote nitaendelea kumsubiria mama.
Ben
Sitaki kukuona uwe karibu naye. Full stop.
onun etrafında dolan ben sana ne yapacağım?
Sitaki kuona hata ukiwa karibu yake. Na nikikuona nitajua nini cha kufanya. Mkwaro wa mama kwenda kwa Duygu. Yaani hapo ni mama na mtoto wake. Penda unapenda nini? Duygu. Duygu mwanangu. Duygu. Lakini hakusema kitu. Maneno ya mama yamemchoma moyo. Ni kama vile mtu achukue pasi ya moto alafu apitishe kwenye jeraha. Maumivu ambayo anayapata Duygu saizi. Anampenda sana Ali na amesema atasubiria mpaka siku ambayo Ali atagundua hilo. Mimi nakuombea Duygu, maombi yako yawe ya kweli. Wote tuseme amen. Basi tunarudi tena nyumbani kwa Uygar. Uygar anarudi akiwa amevurugwa baada ya kumkosa Sevda.
Bir durum mu var?
Nini kimetokea? Ulienda wapi? Sapo alimuuliza Uygar, lakini Uygar hakujibu chochote kile.
Sevda nerede?
Sevda yuko wapi? Sevda yuko wapi? Mnajua?
En son ne zaman konuştunuz siz?
Mmeongea naye mara mwisho saa ngapi? Masaa matatu yaliyopita. Come on. Sevda ameondoka.
Kayıp mı?
Kaondoka?
Ben ararım.
Nilimpigia simu lakini simu yake imezimwa.
Hadi Tuğçe'ye gitmiştir.
Ameenda kwa Tukje.
Orada evde yoklar.
Hayupo kwa Tukje. Hawapo nyumbani.
Bir denen o adam bir şey mi yaptı?
Au Ali atakuwa amefanya kitu kwa Sevda. Mwenyezi Mungu msaidie binti yangu. Anaongea pumba tu. Koksal chochote kinachotokea kwa watoto wake basi anaamini Ali atakuwa amefanya kitu. Yaani kuna mkono wa Ali ndani yake. Tunakuja kwa Ali Mwamba. Naye mawazo yanampelekesha. Anasema Sevda uko wapi Sevda? Kaka yako naye amekuja kukaa bustanini huko. Ana mawazo kweli kweli.
Seni bulacağım Sevda.
Anasema naye pia nitakutafuta Sevda.
Neredesin?
Uko wapi Sevda?
Yaklaşma.
Basi akawa anakumbuka kwa mara ya kwanza alivyoweza kumuona Sevda ambapo alikuwa ameingia kwenye nyumba yake.
Vururum dedim, yaklaşma.
Akawasha taa na kuona sura ya mtoto mrembo Sevda ikiwa mbele yake. Wanasemaga siku zote mtu akumbuki siku, huwa tunakumbuka matukio ambayo tumeyafanya kwa siku fulani. Hawezi mtu akasema kwamba naikumbuka sana Jumatatu, bali tunakumbuka matendo ambayo tumeyatenda siku ya Jumatatu. Inakuwa hivyo. We don't remember days, we remember the moment. Basi Sevda huyo hapa. Sasa sijui huku ni kuzimu. Maana mtu alikuwa anataka kujiua. Kuzimu kuna magorofa hivi, daraja zuri hivi. Hapana bwana, Sevda hajajiua. Sevda aliamua, aliona maamuzi ya kujiua si mazuri, si uamuzi wa busara kujiua. Hivyo aliamua kuondoka, lakini anatembea kimwili tu, akili na roho yake haipo hapo. Anapita mtaani majira ya usiku, kama unavyojua usiku kuna vijana. Sasa mtoto mzuri bwana. Ni mazingira hatari sana kwa Sevda. Basi aliona kuna hoteli moja ilibidi aingie, alitamani leo aje alale hapa. Hakutaka kulala nyumbani kwa babake. Kuna watu walimuona anaingia. Na watu kazi yao hapa ni kutafuta wasichana wazuri wazuri.
Var mı?
Jamani, kuna spare ya chumba chote ambacho kimebaki cha ziada. Akaambia kipo ni rila 100 tu. Basi vijana wakawa wanamsogelea karibu zaidi. Alitoa lila 100 akalipa. Akaambiwa chumba kipo kwenye Roshan juu gorofani, mkono wako wa kushoto basi utakikuta iko chumba. Basi Sevda akawa anaenda. Yaani anaenda tu mwili lakini hayuko kabisa. Huyu msichana ni nani?
Bilmiyorum.
Mimi simjui.
Güzel. Ben böyle mal elinden
Basi nitampigia kaka Rafet. Huyu msichana ni mzuri sana, lazima kaka Rafet amchukue.
sakın kaçırma.
Usimwache aondoke.
Bakar.
Kesho asubuhi tutawahi kuja kumchukua.
Yok zaten.
Haendi popote, sinaona hali yake jinsi ilivyokuwa. Yaani ajitambue, kwa hiyo mtamkuta kesho asubuhi. Njoeni mje mchukue chakula cha kaka Rafet. Basi tunakuja kwa kaka yetu Pilot. Nakwambia kaka, mapenzi yanamvuruga kweli kweli. Weka sawa ndevu nini, udevu ule mustache, sharubu zile kuzinyonga nyonga sawa. Chukua kitambaa na weka hapo. Anajaribu kumechisha. Ah, nafanya upuuzi gani? Basi wakati yuko hapo, Ezgi alikuwa anakuja, alimuona Pilot yuko hapo. Basi ilibidi aende.
Merhaba.
Habari.
Merhaba.
Habari.
Ben.
Mimi naitwa Ezgi. Okay, mimi naitwa Pilot.
Gerçekten mi?
Hivyo ni pilot kweli ama?
Ha yok.
Hapana, nina mgawa. Ndio maana iko hivyo.
Kafam var da.
Çok ilginç bir isim.
Unavutia sana. Bahati.
Ne bu kafe?
Mgawa wako uko wapi? Lakini kabla hajamjibu, anaona yule ambaye huwa anazunguka kwenye mishipa yake ya damu. Yaani kipenzi cha roho yake. Duygu. Basi alimfuata. Miss Duygu, habari yako?
Sen beni mi bekliyorsun burada?
Ina maana uko hapa unanisubiria mimi ama? Ezgi katoswa.
Şey,
Unajua ndio hivyo.
evet.
Kwa nini?
Bu
Unajua mara ya mwisho tulivyokutana haikuwa vizuri sana. Ni hivyo, haikupendeza.
pek hoş olmadı.
Tulikutana?
O bir görüşme değildi.
Mimi na wewe hatukukutana mimi na wewe. Wewe ulikuja kwenye famasi yangu, baada ya kuwasubiria polisi walimpa mtu hela aondoke.
Siz yeri polisi beklemek
Evet.
Ni hivyo lakini sio hivyo bwana. Ni unajua kutongoza kazi bwana. Ndio mimi najikaliaga zangu kimya tu. Naogopa sana kupigwa vibuti. Alimwambia unaonaje kama tukipata kahawa pamoja?
Sizinle
Tunywe kahawa.
bir kahve içmek.
Unaonaje hilo?
Neden?
Kwa nini?
Ben çıktım.
Alafu inakuwaje nikisha kunywa kahawa na wewe? Imekuja tu akilini.
Öyle.
Ni hivyo, imekuja tu.
Hani
Wanasemaga kikombe kimoja cha kahawa kinatunza kumbukumbu miaka 40 mbele.
benim de
Alafu mimi na mgahawa pia.
ama
Mgahawa wangu ni mzuri sana, unavutia.
değişik bir kafe.
Unavutia sana mgahawa wangu.
Sonu falan var.
Yaani una muonekano mzuri pia.
Bir uçak.
Ni ndege.
Belki
Twende pale labda tukapate msosi mzuri hivi, tule pamoja, tuzungumze.
konuşuruz.
Hivyo yani tule.
Yani olur.
Chochote kinaweza kutokea.
Olmazsa sadece bir tanesi de olur.
Kama si hivyo basi sawa.
Yani bu
Hata hii hali ambayo tunayo wawili inaweza tukaisahau. Yaani unaweza usinichukie chukie tena.
Yaptınız. Öyle.
Umetengeneza mgahawa kwa ndege ya kweli. Ndio.
çocukluk hayalimdi.
Unajua wakati nipo mtoto ndoto yangu ilikuwa nije kumiliki ndege.
Pilot.
Na nilitamani na mimi niwe pilot pia, yaani niwe rubani wa ndege.
De bana pilot diyorlar.
Ndio maana sasa wananiita pilot.
Bu gerçekten çok acı.
I say inavutia sana. Kwa nini?
Yani
Una maana gani kusema hivyo?
Pilot olmak istemişsin.
Ulitaka kuwa pilot lakini haukuwa.
Pilot dedirtip bir de uçak mı satın aldın?
Na ulitaka kuwa na ndege lakini haukawa. Kwa hiyo umejinunulia ndege mwenyewe. Kwa hiyo ndege hairuki.
Sahte pilotun
Kwa hiyo ndege feki na rubani feki.
gerçekten çok.
Yaani ni upumbavu wa hali ya juu kweli kweli. Na hicho,
Ama sen bunun farkında bile değil.
na kama ulikuwa uelewi, hicho ndicho ambacho kinachoshangaza zaidi. Kinakuwa kama kivutio hivi.
Her gün yeni bir şey öğreniyoruz değil mi?
Kila siku tunajifunza jambo jipya.
Hayat.
Umeelewa hilo eh?
İyi günler.
Kuwa na siku njema. Kakako kala za uso. Na hapa ndipo ninaposemaga sitakage masuala ya kutongoza tongoza. Naogopa sana kupigwa vibuti kama hivi. Kala za uso. Dada Duygu.
Olmadığına emin misin?
Una hakika kwamba hakuna kitu chochote kati yako wewe na huyu mtu?
Yani bilmem.
Kitu gani? Mimi sijui. Kakako na kapigwa za uso.
Vedat.
Vedat, tukutane kwenye kefu sasa hivi.
Kafeye
Sanki sana aşık bu.
Anaonekana kama vile anakupenda lakini hivi huoni chochote kile? Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 43 ya Love and Secret. Hii ikiwa The Supernatural Voice, sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice. Nambari yangu ya kibusiness, kodi yangu ya maisha ikiwa ni +2557130986636. Basi ukinitafuta hiyo inakuwa imekaa poa sana babake. Basi na kuchukua na nakupeleka moja kwa moja hadi katika sehemu ya 44 ya Love and Secret. Burudani iendelee kuchukua nafasi yake zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi TZ.